Bora. Fikiria kidogo.
Unajua hapa tunajipendelea tu wanawake. Siku hizi na wanaume pia wananyanyasika.
Ni muda wa kupeana mwanga kuhusu masuala mbalimbali.
Masuala ya afya,
Kina baba tukumbuke kutokuwapa msongo wa mawazo kina mama wanapokuwa wajawazito, kwa sababu wanahitaji kuwa na amani katika miezi yao yote 9 ya ujauzito.
siasa,
I believe the road of true democracy remains the better path.
elimu,
Nani alifanya research kwamba ubongo wa binadamu unahitaji kila mwaka darasa moja? Lakini kama watakubali watunga sera, mwaka mmoja watu wakasoma madarasa matatu au manne, ili mtu akimaliza shule arudi huku, tuje tuende na maisha kijana akiwa bado mdogo.
ujasiriamali na biashara,
Sasa walimu wengi wa vyuo vikuu wamekwenda madukani kutafuta vitabu vya ujasiriamali vilivyokuwepo madukani, wakatengeneza curriculum. Sasa vitabu vile vimeandikwa Ulaya, Marekani, India, wanazungumzia uchumi wa nchi zile. Kwa hiyo mule mna manadharia mule mazuri sana, lakini sisi shida zetu sio zile.
saikolojia, burudani na michezo na masuala mengine mbalimbali.
Mapambano yanaendelea.
Ni Mwanga Bora kila Jumamosi hapa hapa Radio Free Africa.
Karibu kwenye Mwanga Bora ya RFA Dar es Salaam, msikilizaji, mpaka pale saa 3 kamili za asubuhi kila siku za Jumamosi tunakutana kwa ajili ya kupeana mwanga kuhusiana na swala ambalo tunaweka mezani leo tarehe ya 29 ya mwezi wa 4 mwaka 2023, na mwaka huu siku chache zijazo tutaadhimisha siku ya wafanyakazi duniani, ambapo mwaka huu kauli mbiu ni mishahara bora na ajira za staha ni nguzo kwa maendeleo ya wafanyakazi. Sasa hapo kuna mambo mengi kwenye kauli mbiu. Kuna mishahara bora, kuna ajira, si ajira tu za staha, kwamba ni nguzo ya maendeleo. Na nisikiliza ukiwa wapi, unaweza ukatoa maoni kwenye mitandao ya kijamii, tafuta Radio Free Africa ama @Dennis Mwasalanga. Nitakuwa na wageni ambao mara nyingi wamesikika wakipaza sauti kwa niaba ya wafanyakazi wengi wa Tanzania ambao wamekuwa na mambo mengi ambayo tutajadili siku ya leo. Nipo na Dr. Michibi Martin ambaye ni mwenyekiti kamati ya mkoa TUCTA, lakini pia nipo na Meki Kimoni Humbo ambaye ni mratibu wa TUCTA mkoa wa Dar es Salaam. Karibuni sana Dar es Salaam, nafurahi kuwa nanyi.
Asante.
Karibuni sana, na nimevutiwa na kauli mbiu. Kuna ajira lakini zenye staha na mishahara bora. Nataka tuchambue kwanza walio pendekeza kauli mbiu hii walikuwa na nini kichwani mpaka ikaja kauli mbiu ambayo mishahara bora na ajira za staha. Sijui nani ataanza yote kati ya wageni wangu. Anze dokta.
Yeah.
Karibu dokta.
Yeah, actually hizo ujumbe huu tunaupata kwa sababu tunapoenda matawini huko tunapata hizo changamoto kutoka kwenye maeneo yetu ya kazi ya wafanyakazi. Kwa hiyo vile ambavyo tunakuwa tunavipata wakati tunapoenda kwenye hayo matawi, tukirudi kwenye vikao vyetu vya TUCTA tunajaribu kuangalia kile tulichokipata kule, ndio tunatengeneza kauli mbiu. Kwa hiyo sosi inatoka kwenye maeneo yetu ya kazi bila kujali ni sekta binafsi au ni serikalini, kwa sababu TUCTA ina muungano wa vyama vya wafanyakazi ambavyo vinasimamia sekta binafsi na serikalini.
Aha. Aha.
Kwa hiyo tukikutana kwa pamoja, zile changamoto ambazo zinatokea kwenye hayo maeneo yetu ya kazi ndio zinatupa kwamba mwaka huu tuseme nini.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwenye hizi mbili sasa, bila kuangalia, haya ni maoni yenu, sio lazima yawe na tafiti nyingi. Ukiangalia mishahara bora na ajira, ni wapi kuna changamoto sana? Yaani mishahara bora ukifananisha na ajira zenye staha, wapi unaona changamoto kubwa sana kwa nchi yetu kwa sasa?
Vyote vinaendana kwa pamoja, kwa sababu utaangalia idadi kubwa ya vijana pamoja na watu wanaomaliza vyuo hawana ajira.
Vyote vinaendana. Sasa.
Lakini hata wale wachache ambao wana ajira bado kile kiwango wanachopata sasa ambacho kinaweza kuwasaidia ili waishi maisha yao ya kila siku, kupata mkate wao wa kila siku, bado kidogo kuna changamoto. Ndio maana tunapaza sauti angalau tupande kiwango fulani Cha mishahara.
Sawa sawa. Tukumbushie ajenda ambazo mnazilenga sasa kwenye Mei Mosi ya mwaka 2023, ambapo kwa mujibu wa taarifa ambazo nimedodosa ni kwamba Mheshimiwa Rais atakuwa mgeni rasmi.
Ndio.
Tukumbushe ajenda kabla ya kwenda kwenye maswali sasa. Pia msikilizaji, nitakupa nafasi kwa simu, lakini vile vile unaweza ukatembelea mitandao ya kijamii, tupe hoja zako, au unaweza ukauliza swali. Wageni wangu ambao mara nyingi wanawakilisha wafanyakazi hapa TUCTA watajibu yale ambayo ni muhimu tu, ndio unaweza ukauliza. Yale mengine unaweza ukayaweka pembeni kwa ajili ya muda. Ajenda za mwaka huu. Karibu ndugu Meki Kibonge.
Sawa sawa. Nashukuru sana, nashukuru sana Mheshimiwa mtangazaji.
Yeah. Asante sana.
Agenda zinafahamika muda mrefu sana, agenda za wafanyakazi. Ya kwanza kabisa ni mishahara ya kwamba kupanda kwa mishahara, kuongezeka kwa mishahara au kuboreshwa. Hiyo ni agenda ya kwanza, na katika hali ya kawaida kwa wafanyakazi haki namba moja ni mshahara. Sasa agenda ya pili ni mifuko ya hifadhi ya jamii, yani pale unapokuboreshwa na kuwekwa vizuri kanuni na mambo mengine ya vikotoo kuwekwa vizuri, hiyo nao ni agenda kwa ya nyingine. Na nyingine ni kodi kwenye mshahara, pay as you earn, nao ni agenda pia. Kwa hizo agenda tatu ndio sisi kama alivyoongea mwenyekiti ulivyomuuliza mwanzo, yani hiyo sasa ndio kama vile ni chachu, yani kitu ambacho sisi wafanyakazi vitu vinatuweka pamoja katika kudai au katika kuomba au labda kufuatilia hizi haki ziweze kufikiwa na upande wa serikali na maeneo mengine ambayo yanahusika. Agenda kuu hizo tatu ndio nzuri sana.
Swala la mishahara ama stahiki za wafanyakazi, tukijitathmini tulikotoka na sasa, mnaweza mkasemaje? Mnaona tupo vizuri ama bado ni changamoto kubwa? Kwa sababu wafanyakazi kama mlivyosema wote kwamba stahiki ya kwanza ni kipato kutokana na kazi ambayo wanaifanya.
Yes.
Tukijitathmini kwa sasa, yani leo tunaposema tupo awamu ya 6, mnasemaje? Stahiki ziko vizuri ama bado tunachechemea?
Kwa kweli bado tunahitaji zaidi, kwa sababu ukifanya yani ufuatiliaji, yani living, yani katika maisha ya kawaida, yani kwa mfanyakazi, yani kwa kinachopatikana sasa hivi, maana kima cha chini sasa hivi serikali ni 370,000. Sasa 370,000 ukiangalia bado tunahitaji zaidi, yani ifike hata zaidi, hata kwenye 600,000 700,000, ni zaidi. Lakini sasa kwa sababu huwa tunapeleka hoja, sasa tunaanza kujadili pamoja na serikali, mwisho wa siku tunafikia hapa. Na mpaka sasa currently ndo tumefikia hiyo 370,000 kima cha chini. Kwa tunahitaji kiongezeke zaidi, bado hakitoshi. Tunahitaji kiongezeke zaidi kwa sababu maisha sasa ya kila wakati yanapanda. Unakuta vitu vinapanda bei na bidhaa na nini. Kwa hiyo tunahitaji zaidi ili tuweze kuona kwamba mfanyakazi aweze kuona kwamba mahitaji yake yanaweza akafikiwa kama inavyoonekana inafaa.
Tukiangalia utetezi ambao mnafanya, naamini kwa sekta binafsi na umma pia, si ndio? Kote changamoto ipo sana huko sekta binafsi. Nini huwa kinatukwamisha sana kwenye mnavyoona ninyi sasa? Kwa nini kama sekta binafsi inaelemewa sana na malipo ya stahiki za wafanyakazi? Ni sheria mbovu ama wafanyakazi hawajibiki kuzalisha kiasi kwamba mishahara yao mizuri? Ninyi mnaona changamoto kubwa ipo wapi kwa namna ambavyo mmefuatilia na kuzungumza na wafanyakazi wengi wa Tanzania?
Labda tunajibu, mimi naendelea.
Naendelea, tarudi kwa dokta baadaye.
Ya, asante sana. Mimi naona mtangazaji, kwenye sekta binafsi kuna changamoto sana. Sheria hatuwezi kuzisema sana kwa sababu sheria zipo. Pale tunapoona sheria kuna jambo la kurekebisha la nini, tuoga tuna nafasi pia kutengeneza mazingira ya kurekebisha na nini kupitia vyombo vilivyowekwa kwa utaratibu. Sasa kingine ninachokiona changamoto pia kipo upande wa waajiri wenyewe. Kipo upande wa waajiri wenyewe kwa sababu wafanyakazi kiufupi wanahitaji mazingira bora, wanahitaji yale maslahi yaliyo bora pia. Sasa unakuta sisi kama vyama vya wafanyakazi tunajitahidi sana kuweza bridge the gap, yani kuunganisha hizi waajiri pamoja na wafanyakazi ili tuone kwamba wote hawa wanapata faida. Lakini sasa unakuta wakati mwingine tunapata changamoto kwa waajiri. Wakati mwingine kuna wawekezaji, unaweza ukaenda kuna mahali unaweza ukataka uende ukakae mfanye majadiliano fulani ya kuboresha maslahi, unakutana na kikwazo.
Huo kwenye sekta binafsi. Hawa wao sasa kwa upande wa wawekezaji unakutana na kikwazo. Ukikutana na kikwazo wao wanahitaji faida zaidi. Sasa unakutana na kikwazo ambacho mwisho wa siku wakati mwingine unaweza usipewe hata nafasi ile ya kufanya majadiliano. Ndio mwisho wa siku unakuta kuna kesi na nini na mambo mengi ya pia wafanyakazi kutoridhika na nini kutokana na nini na waajiri hao ambao wa sekta binafsi wengi wamelenga kupata faida. Kwa hiyo mnaweza wapo baadhi wanakwenda vizuri, lakini kiukweli sekta binafsi ndio changamoto sana. Upande wa waajiri ni changamoto sana. Sisi tunajitahidi kuhamasisha na kupambana.
Kwani mtu anapokiuka stahiki za mtu, sheria si zinafanya kazi sawa sawa?
Sheria zipo.
Basi tutarudi tena hapo baadaye kulizungumzia hilo.
Asante, asante, asante sana.
Msikilizaji, nitapitia maoni yako
Asante sana, asante sana.
ambapo nipo na wageni kutoka shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA, ambao wenyewe wamekuwa na mambo mengi ambayo wanatuambia. Dr. Michibi, ajenda ya pili ya mishahara nasema tutarudia pale baadaye, hii ya mifuko ya hifadhi ya jamii. Kabla ya maswali yangu mawili, natamani jua wewe binafsi unaonaje mwenendo wa strike za wafanyakazi kufika kwenye mifuko na kuwanemesha pale ambapo watahitaji hizo pesa. Wewe unaonaje, ni kwa tathmini yako tuseme fupi kidogo, unaonaje mwenendo ya?
Mi naona kwa kipindi hichi cha awamu ya sita cha rais wetu Dr. Samia amejitahidi, lakini pia nafikiri tulikosea kule nyuma.
Okay.
Tulikuwa na mifuko mengi, lakini pia hayo mamifuko hayakuwa makini sana. Waliokuwa wanatusaidia kuiongoza hiyo mifuko walikuwa wanatumia hela za wafanyakazi kuanzisha miradi ambayo haina faida. Na ndio maana utaangalia hiyo mifuko, kuna maeneo hapo hapo Dar es Salaam imejenga majengo marefu makubwa, lakini hayana wapangaji. Lakini ukumbuke hizo ni hela za wafanyakazi walikuwa wanazitumia, hela zetu za wafanyakazi, ambapo nafikiri pia kuna mapungufu kwa sababu pia vyama vya wafanyakazi havilikuwa havijaingia ndani kwenye zile bodi.
Hela zetu yani.
Lakini pia tunamshukuru rais aliyeondoka JPM, baada ya kuunganisha hii mifuko nafikiri pia imesaidia mifuko mbeleni itakuwa imara. Sasa kwa sababu hata matumizi yamepungua ukilinganisha na kule nyuma, mifuko ilikuwa ni mingi, wakurugenzi ni wengi, alafu kila mtu ana interest tofauti tofauti na matarajio ya wafanyakazi. Maana sisi tunategemea kile tunachokatwa kikienda kwenye mifuko kimnufaishe mtu anapotaka kustaafu. Kwa hiyo tunategemea hata hao wanaoongoza hii mifuko waweke vitega uchumi ambavyo vinazalisha, visio ambavyo vinatuingiza hasara.
Kauli yako ya samahani, kauli yako ya anachokichangia kimnufaishe anapostaafu.
Ndio.
Nataka niulize swali hapo.
Yeah.
Hivi lengo la mifuko wanapokusanya zile fedha ni tunapostaafu tu, ama kuna wakati mfanyakazi anapohitaji anaweza akaruhusiwa kisheria kutaka fedha zake afanye mambo ya maendeleo kama ambavyo serikali inatusisitiza?
Kimsingi mfanyakazi
Angetamani.
angetamani hata hii mifuko imsaidie wakati akiwa kazini.
Okay.
Lakini ukiona kwa muundo wa mifuko yetu ilivyokuwepo, ilikuwa inataka imsaidie mtumishi labda ambaye amebakiza miaka 5, labda ndio akope, ili wakati wa yale mafao hata kama atashindwa kulipa atakatwa kwenye mafao yake, ambayo sio kitu kizuri.
Okay.
Kama hii mifuko ingekuwa hata na taasisi za fedha ambazo mfanyakazi anaweza akakopea kila ambacho amekichangia kipindi bado yuko kazini, then ingekuwa na nafuu sana, kwa sababu mfanyakazi angepata hata kwa riba nafuu, angeweza kujiendeleza akafanya mambo yake mengine ya maendeleo. Lakini sasa wanataka wakubane kipindi kile ambacho wewe unaondoka, ndio unaweza ukaruhusiwa labda kukopa kwenye taasisi zingine, afu wao wanakuwa wanakupa kama ndio ulinzi wako. Wakati wa kustaafu watakukata hayo mafao. Sasa umebakiza miaka 5, unafikiri utaenda kufanya nini hata ukikopa hiyo hela? Hapo ndio pana changamoto sana.
Ukiacha kuikopa, mimi bahati nzuri nimebahatika kuzungumza na wafanyakazi wengi sana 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 wa sekta binafsi na wenye mikataba ambayo haina uhakika. Yaani bosi anaweza kaamka kesho ambia Dennis, tupishe kidogo. Wengi wanacholalamikia, wanatamani mimi nikifanya kazi miaka 6 kwa mfano na ajira ikakoma kwa sababu zozote zile, ama si nimeanda perform, nimefanya vibaya, ama vyovyote vile, kampuni haizalishi kwa kiwango ambacho aitamani, kesho yake tu apewe pesa zake hata ndogo alizokusanya aendelee na maisha. Lakini hapo kuna changamoto ya hizo pesa. Nikikupa nafasi ya kusema nini kingefanyika kukidhi mahitaji ya hawa wafanyakazi wenye tamaa hii kwamba mimi mkataba ukiisha nipewe changu, kwani kinakaa huko cha nini? Kwa nini nisubiri kustaafu na miaka 40 kwa mfano, ninasomesha, maisha yanaendelea. Hem, tupe maneno hapo, unasemaje kwenye hili?
Kimsingi hata sisi tunatamani sheria zitengenezwe ambazo yani hata leo ukisema wewe unaondoka, kile ulichokichangia ukichukue ili uende ukafanyie majukumu yako. Sasa changamoto kubwa ambayo naiona kote kwa serikalini ni lazima sheria zitungwe, labda tukubaliane kwamba uwe na muda fulani ambao unaweza ukajitoa ili hata kama umefukuzwa ili upate hayo mafao yako. Lakini kwenye private sector huku ndo tunatakiwa tuongeze nguvu kwenye sheria zetu zile, kwamba kama wewe umeajiriwa kwa miaka 3, kesho umepata sehemu nyingine inayokupa mshahara mzuri, kwamba uhame. Sasa mifuko yenyewe inachotamani, hata kama unahama kule unakoenda, wanaruhusu wewe uendelee kuchangia tena ili ufuate zile sheria za muda wako wa kuondoka, ndio wa kustaafu, labda ndio uje uchukue hayo mafao. Sasa hayo ndio sehemu ambayo kubwa vyama vya wafanyakazi bado vinapigania tufanye marekebisho. Na ukiangalia sehemu kubwa kwenye sekta binafsi sasa ambacho kinatugharimu, hao wenyewe wanaoajiriwa ambao ni wafanyakazi wetu, wao wenyewe kwanza hawana interest na hivi vyama. Yaani unaenda kwenye eneo la kazi ukitamani waingie kwenye hivyo vyama, wao wenyewe hawataki. Wakati wao wafanyakazi wenyewe.
Wafanyakazi sasa
Yaani ukienda mfano tukija kama hapa kwenu hapa, vyama vikihamasisha basi muwe wanachama ili tuwe na sauti ya kumbana mwajiri. Wafanyakazi wengi wanachokujibu ni kwamba sisi hatuoni umuhimu wa hivyo vyama. Lakini mkumbuke sasa huyo mwajiri hana sehemu ya kujadiliana na nyie kama hamna umoja. Sasa pia kuna elimu inakosekana kwa hawa wafanyakazi, na tuwaondoe mawazo wanaoamini kwamba hela zao zinaliwa wakati wao uingii kwenye vikao. Kama mngekuwa mnaingia kwenye vikao ingekuwa inasaidia sana, mtengeneze mfumo ambao mnaweza mkambana mwajiri eneo la kazi, sababu sheria inawaruhusu. Sasa wengi tena ndio hawapendi hivyo vyama, hapo ndio kuna mtihani.
Na Dr. Michibi Martin, mwenyekiti kamati ya mkoa wa TUCTA, lakini pia niko na Mek Kimon Humbo, yeye ni mratibu wa TUCTA mkoa wa Dar es Salaam. Bado unasikiliza Mwanga Bora kutoka RFA Dar es Salaam, ukiwa nami Dennis Mwasalanga, tunaenda mpaka pale saa 3 za asubuhi. Nimesema nitapitia baadhi ya maoni. Baada ya muda si mrefu nitapitia wale ambao umeniandikia hivi. Kwa mfano, ndugu Meki, mimi nikaenda NSSF, sijakuta fedha, ninamdai nani?
Yes.
Nimekaa miaka 10, naenda kule kweupe na kitambulisho tu. Namkamata nani sasa hapa?
Yes, yani of course ni swali zuri sana. Unajua pale panapokuwa na gap au huoni michango yako, huwa unadili na lile shirika au mfuko wa hifadhi ya jamii.
Mfuko wa hifadhi ambao nauchangia.
Mfuko wa hifadhi wenyewe.
Okay.
Kwa sababu mfuko wa hifadhi ndio unapaswa ukuhifadhie wewe kila kitu chako pale. Kwa sababu wale wao wanalenga social protection, yani hifadhi ya jamii kama hivyo. Sasa unapoona wewe kuna gap, hamna chochote pale kwenye, unabidi ufuate taratibu kwa mujibu wa sheria yao na kila kitu. Wao sasa watajua mwajiri gani ambako wewe unatoka. Ndio ile michango yako wanatakiwa waifuatilie kule. Hata kwa kupitia, hata kufungua kesi kumshtaki yule mwajiri ambaye hajapeleka kwa mujibu wa sheria ile ya mfuko husika. Kwa hiyo ina maana huwezi sasa wewe kuanza kwenda kumbana mwajiri, kufanya jukumu la kumbana ni mfuko wenyewe. Ingawa sasa kuna changamoto zinajitokeza, mheshimiwa mtangazaji, kwamba unakuta mimi nimestaafu, nahitaji fedha zangu za hifadhi, pension ile ya hifadhi. Sasa nikifika kwenye mfuko nakutana na taarifa una gap, una gap, subiri. Sasa hii sio sawa. Kuna kipindi ilishawahi nafikiri kama ilijaribu kuwahi kutengenezwa kama mwongozo kwamba bwana mfanyakazi ukienda kudai ile pension yako mfuko ukulipe, ili zile gap ule mfuko ukadai kwa yule mwajiri ukulipe kwa taratibu zote.
Shikilia hapo hapo, tutapata mapumziko ya matangazo msikilizaji, kisha tutarejea kwa ajili ya mjadala huu baada ya sekunde chache.
Yes. Yes. Sawa.
Gutuka Michongo janja inayomwaga kwenye spika zako. Feel free to chill free na Radio Free. RFA 203 kutoka.
Umesema mtoto anaumwa, nimekuja tumwaishe zahanati. Yuko wapi? Mbona anakohoa tu?
Msikilize vizuri, anapumua haraka na kwa shida.
Hivyo tu, nimeacha kuziba ufa kwenye nyumba ya mzee James. Ikianguka nitamwambia nini?
Tuzibe ufa kwa mtoto wetu kwanza.
Unamaanisha nini?
Nilisikia wataalamu wa afya wakisema kukohoa na kupumua haraka na kwa shida inaweza kuwa dalili za nimonia ambayo ni hatari.
Ehe.
Wakasema inaua asipopata matibabu ya haraka. Ni kama usipoziba ufa.
Utajenga ukuta. Nimeelewa.
Sidhani kama upo tayari kumpoteza mtoto.
Tutamudu gharama za matibabu?
Usijali, watoto chini ya miaka 5 wanatibiwa bure kwenye vituo vya afya vya serikali.
Panda twende tukazibe huu ufa, tukamtibu mtoto wetu.
Kama mtoto wako anakohoa na kupumua haraka na kwa shida, maisha yake yapo hatarini. Mpeleke kituo cha huduma za afya kwa vipimo na matibabu.
Tunza afya yangu.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga, kitengo cha elimu ya afya kwa umma.
Bado tuko pamoja kwenye Mwanga Bora na mimi ni Dennis Mwasalanga nikiwa na wageni wangu kutoka TUCTA. Bahame Bote wa Ntobo Meatu anasema napongeza jitihada ambazo zinaendelea, wanafanya vizuri. Wito Ngailo wa Njombe yeye anasema kwamba anasema mishahara kwa asilimia kubwa haiendani na maisha yalivyo sasa hivi, na ajira zenyewe zinatolewa nusu nusu, ili hali wafanyakazi wanahitajika. Richard Galila yuko pale Lulembela. Mimi ninavyoona mpaka sasa mishahara iko bora, kinachotakiwa tu ni wafanyakazi waridhike na mishahara yao, nao wakumbuke kuna wananchi wa hali ya chini ambao hawana kazi, hawana mshahara. Na Victor B Mselabuye wa Geita Gold City anasema kwa maisha sasa hivi hakuna Mtanzania anayeweza kutosheka na mshahara, ila kaka Dennis unaweza kuongeza mshahara hata 50,000, ila kesho ukapandisha vitu bei juu, hapo unakuwa umesaidia. Au mfano swala la tozo hadi leo ni kimya, tunaumia sisi na mishahara yetu ile ile. Lakini pia namuona Revocatus Claver akiwa pale Geita pia anasema mishahara bora inapaswa kuelekezwa kwa watumishi muhimu. Walimu wa shule za msingi ndio wanapaswa kutunzwa kwa jicho la tatu. Kazi ni ngumu sana ya walimu, wengine wapambane. Goligota Magabe pia anatusikiliza kutoka Geita, Tanzania. Shida kubwa kwa viongozi wetu, wanasifia sana wakati hatuoni kinachofanyika. Anton Maxwell kutoka Green City Mbeya, kwanza kabisa mishahara haujawahi kumtosha mfanyakazi. Kikubwa cha kuzingatia ni mshahara unapaswa kuendana na kazi anayofanya mtu, na mshahara unapaswa kuendana na uhalisia wa maisha jinsi ulivyo, kuendana na sio gharama za maisha, ila kuendana na kile ambacho unakifanya. Boniface Steven, mimi naona watumishi wengi wa serikali hawajitumi katika majukumu yao, tofauti na watumishi wa sekta binafsi. Wana mishahara midogo sekta binafsi, lakini wanafanya kazi kubwa. Kutoka Inyonga Mlele Katavi anatupata kupitia 88.9. Mimi naiomba serikali ya Tanzania, anasema iboreshe mishahara, ianze kuboresha ajira kwanza, sio mishahara kwanza, ajira kwanza ndio changamoto kubwa ambayo tunaiona Watanzania. Simon Francis, kwa kauli mbiu hii sawa, ila wafanyakazi walioko vijijini hasa walimu wanatakiwa kuonewa huruma, kwani Bayege wa pale Kigoma Manyovu anasema kwa muda huu unapatikana Dar es Salaam, maeneo ya Gongo la Mboto, Ukonga, Magereza. Mimi nimetega sikio na wasikiliza ndugu zangu wa TUCTA. Demikius Oyo Baba David akiwa pale KB Tembe, Muleba, Tanzania. Tatizo la viongozi wetu. Okay, nimeshakuelewa. Sasa wakati tunakwenda mapumziko tulijadili tayari swala la mishahara kidogo pamoja na stahiki za wafanyakazi. Tukakomea kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii Na namna ambavyo msikilizaji nilikudokeza, kwa mfano wapo wafanyakazi wanatamani kama alivyosema kipindi fulani rais serikali ya awamu ya 4 Jakaya Kikwete alisema, kwa mfano mtu anastaafu, kwa nini asipewe stahiki zake mapema? Anaanza kuzungushwa. Tamaa yake pia rais ilikuwa ni kistaafu, hela hii hapa, sio naanza uje kesho, uje kesho kutwa, mwezi. Kuna watu mpaka wanapoteza maisha, pesa hazijatoka. Lakini kingine msikilizaji ambacho nilimuuliza dakta hapa kuhusiana na wale wenye mikataba mifupi, imeisha, tamaa yake ni kwamba akimaliza tu apate chake mapema. Lakini kingine nimuuliza kwamba kama umefanya kazi na umeenda pale NSSF au PSSF unakuta kweupe pale, kwanza wanakuambia kalete ile statement ya michango yako, unaanza kuhangaika, HR apokee simu yako, umkabe nani? Tuliambiwa kwamba unaweza ukawaona ule mfuko wa kusaidia wao wenyewe kwa sababu wanasema wajibu wao kisheria ni kuhakikisha kwamba ile michango wanakuhifadhia. Sasa sio mmeingia mkataba alafu wanahifadhi hewa. Sasa tuangalie issue ya kodi. Ni nini mnasema hapa kwenye swala la kodi? Ndugu zangu wa TUCTA, najua serikali kila mwaka imekuwa wafanyakazi wakitamani kodi sio kubwa sana kwenye ile pato ambalo wanalipata. Sasa mwaka huu tunasemaje? Sijui atajibu nani yote kati ya Dr. Michibi ama Meki, yote anaweza kanijibu. Yeah. Yeah. Samahani kidogo.
Okay.
Hapo sawa.
Asante sana, sorry. Nashukuru mheshimiwa mtangazaji. Na naamini nashukuru kwa swali lako zuri. Kodi imekuwa ni mzigo mkubwa sana kwa wafanyakazi. Unajua ndio maana ikawa ni moja ya agenda zile tatu za agenda zetu kama wafanyakazi.
Sawa sawa.
Kodi, unajua mfanyakazi utakatwa pay as you earn. Kweli tumepambana kweli kutoka huko juu 15% imeshuka mpaka tuko sasa kwenye single digit. Single digit maana yake nafikiri tulikuwa 9, sasa tunaenda 8, tuko 8. Sasa shida inayojitokeza, mfanyakazi ukikatwa pay as you earn kwa sababu huna nafasi ya kukwepa. Alafu hapo hapo ukija kwenye maeneo ya maisha ya kawaida huku unakutana na kodi zingine, unaponunua vyakula unafanya nini. Kwa ni mzigo mkubwa kweli kweli. Kwa hiyo tunatamani sana kodi izidi kushuka zaidi. Yaani izidi kushuka zaidi ili sisi wafanyakazi tupate unafuu zaidi. Na ina maana kwamba mfanyakazi unapokuwa unakatwa kodi, unakuta unakatwa kodi, sawa, ni jukumu la kitaifa na kisheria kama mfanyakazi uweze kuchangia kodi kwa maendeleo ya nchi, lakini kweli tunaomba sana serikali izidi kuendelea kupunguza kodi, maana tunaona kodi ni mzigo mkubwa kwetu kama wafanyakazi.
Tunataka ifike asilimia ngapi kwa mfano makadirio?
Yaani kiufupi, yani makadirio issue iendelee kushuka kwa sababu tulitaka single digit, sasa imekwenda.
Makadirio tu.
Sasa tunataka tuendelee kwa kushuka zaidi, hiyo single digit endelee kushuka.
Sawa sawa.
Yes.
Hii kodi ya inayokatwa kutokana na kile ambacho mfanyakazi anapata. Lakini wote tunakubaliana lazima iendelee kuwepo, sio?
Kodi lazima iendelee.
Ila isiwaumize sana.
Yeah.
Ni mzigo kiasi gani ambayo anaupata kwa mfano yule mwenye kima cha chini anapokatwa kodi hii? Ama tuwafutie wa kima cha chini?
Yani mheshimiwa mtangazaji, kima cha chini chenyewe hakikatwi kodi.
Kima chini kumbe kikatwa.
Kile chenyewe kabisa kama 370,000, kima cha chini chenyewe hakikatwi kodi.
Hilo nilikuwa sijui kwa kweli. Okay.
Ina maana kinapoongezeka pale kuna zile ranges ambazo waliweka TRA wenyewe, wana utaratibu wao, kuna wameweka kwa madaraja pale. Kwa sababu kima cha chini wamekiexempt, yani kinakuwa pembeni hakikatwi kodi. Kama ni 370,000 nani pale kima cha chini kimepangwa kwa 370,000 kile hakikatwi. Ila wanapoongeza sasa, unapoongezeka zaidi kuna hatujaja na kile kitabu cha TRA tungekuonyesha.
Sawa sawa.
Utaona zile ranges zinavyokwenda.
Kwa mfano mtu anayepokea kwa mfano milioni 4, natoa mfano, na yule ambaye anapokea milioni 1, wanapokatwa asilimia sawa sawa, 8% wote kwa mfano au 9, ninyi mnadhani ni sawa ama tunaweza tukacheza na nani hapo kidogo? Wale wenye wote tu wanasema, alimba mwanamuziki mmoja anasema wafundishe nao kula kwa jasho kama sisi wengine. Ninyi mnaonaje? Ni sawa?
Yeah.
Kwanza wakati wote sawa, wakati wote
Wakati sawa, wakati sawa,
Wakati sawa, kwa sababu
sawa.
wakati sawa.
unakatwa kutokana na unachokipata.
Unachokipata. Na kadri mshahara unavyozidi kuwa mkubwa, makato yanakuwa makubwa.
Yanaongezeka.
Okay.
Yanaongezeka kwa sababu
Ila kwa asilimia ile ile ambayo wote wanakatwa, ambayo mnasema haina shida.
yani wote ni kwa asilimia, lakini zinatofautiana kutokana na kipato kinapoongezeka, asilimia zinapanda.
Sawa?
Sasa tunapoomba sisi ongeze, yani punguzo tunaloliomba sisi, Unaweza kukuta tumeomba punguzo labda imetoka 9% kwenda 8%. Yaani hapo kuna 1% decrease. Yaani punguzo labda la 1%. Sasa katika utekelezaji pale, unajua TUCTA tuliangalia sana, na mpaka sasa naamini TUCTA viongozi wetu wa kitaifa wana mchakato kwa kufanya tafiti mbalimbali ili kuja kuona utekelezaji huu, je, ni utekelezaji ulio sawa? Na ndio maana unakuta wakati mwingine kama ile decrease unaweza kukuta ina range kwenye ile viwango vya chini vya kukata. Ninavyosema viwango vya chini sio kima cha chini, no. Viwango vya chini vya mshahara vinavyokatwa kodi. Unaweza kuta imelenga pale kwenye kiwango cha chini ika decrease ile 1% afu ikachukuliwa kule juu. Sasa wakati tunataka kama ni decrease ya 1% iwe uniform mpaka kule juu, ile 1% iende mpaka kwenye mshahara wa mwisho wa juu. Sasa unakuta implementation kidogo kuna changamoto, ndio maana hata naamini tafiti zinafanyika.
Kwenye utekelezaji.
Zitakuja kutoka.
Kuna msikilizaji mmoja ametoa maoni hapa, anasema kwa mfano amewataja baadhi ya walimu waliopo vijijini. Najua limewahi tokea dai hili pia hapo awali kwamba mimi naye kaa hapa labda Dar es Salaam naweza nikatembea kidogo hapa nikakutana na huduma nyingi, na yule mwalimu ambaye atalazimika kusafiri siku nzima kufata huduma, vinapopangwa viwango hivi sawa sawa, yeye alitamani waangaliwe zaidi wale, hata ikiwezekana hizi asilimia ambazo mnazisema zipishane kutokana na mzigo wa mfanyakazi ambao anaupitia. Kwa mfano mwingine tu kufuatilia mshahara wake anatumia gharama. Hapa mnasemaje hapa ndugu zangu wa TUCTA? Dokta, ulijibu ile.
Kwanza sijajua yani hizo gharama anazozisema, kwa sababu hata watu wa mjini unajua wana gharama kubwa sana kuliko watu wa vijijini, na mazingira ya mjini ni magumu sana. Unaweza ukafikiri mtu aliyopo hapa, mfano anayefanya kazi Mnazi Mmoja hospitali, alafu yeye anakaa Chanika, ukipiga gharama ya kuja kazini ni kubwa sana, yani kwa kila siku anakuja anarudi anakuja anarudi. Kwa hiyo ile issue ya kwamba umfikirie mtu wa kijijini labda na wa mjini ni changamoto, ila ambalo ni la muhimu kwa huduma hizo ambazo anazozizungumza.
Hapa tunaweza
Maana hizi huduma ni kama za hospitali, mabenki na mishahara siku hizi inapita kwenye akaunti yako. Kwa hiyo huwezi ukasema unaenda kufuata mshahara labda sehemu fulani, na mabenki yamejitahidi kujitanua kwenye maeneo mengi. Kwa hiyo labda eneo alilopo labda kama hiyo huduma ya kwenda benki ndio changamoto, lakini sehemu kubwa mabenki wamejitahidi. Labda hizi huduma zingine sasa ambazo sehemu kubwa vyama pamoja na mabaraza yao huko kwenye maeneo ya kazi wakikutana wanayazungumza kulingana na matatizo yaliyopo. Mfano kama wewe huko Miatu huko, tunaamini vyama vya wafanyakazi vilivyopo huko vikikaa kwenye baraza la wafanyakazi la manispaa au la sekta binafsi, hayo maeneo ambayo yana changamoto mnaweza mkayazungumza huko huko, kwa sababu haya matatizo pia yanatofautiana kutoka eneo moja kwenda eneo jingine.
Sawa sawa. Nafahamu kwamba maadhimisho ya siku ya wafanyakazi, msikilizaji, yanafanyika kitaifa Morogoro, lakini kila mkoa unakuwa na fursa, si ndio, ya kuadhimisha.
Yeah.
Nini mnawaambia sasa wale wanachama wenu katika mikoa mbalimbali? Ujumbe wenu kwa wafanyakazi ambao tunajua kitaifa maadhimisho ni Morogoro, lakini mikoa mingine mnawaambia nini?
Yeah.
Ya, sisi of course kwa sababu tulikaa kama kamati ya mkoa na tukaandaa, kwa sababu zile hoja tatu zile kama tulivyoziongea mwanzo, zile kwa sababu zile ni uniform, alafu zile ni constant, kwa sababu zile katika kama unatengeneza kama ni risala kama ni chochote lazima zile ziwepo. Na vile vile nizo hoja za kitaifa, na sisi mkoani pia tunazizungumzia kiasi fulani kwa wale watu wetu wafanyakazi wenzetu. Na vile vile hapo kuna zinazoongezeka humo kutokana na nature ya mkoa. Unaweza kukuta labda kuna utekelezaji wa sheria kwenye mkoa ule unafanyika vipi kwa waajiri tulionao. Tunaangalia pia hapo hapo masuala ya mahusiano ya wafanyakazi na waajiri wao yamekaaje, yao tunayaongelea, kwa sababu wakati mwingine waajiri, kuna waajiri wengine wa sekta binafsi na kuna baadhi waajiri wa serikali. Huwa tunawaambia wafanyakazi hata kwa kupitia risala, huwa kuna ile wanasema kuingilia uhuru wa vyama vya wafanyakazi. Unakuta vina utekelezaji wa kazi zake, unakuta wanaingilia wakati mwingine. Sasa wakati sheria haitaki, sheria mwachie mwanachama au mfanyakazi aende kwenye sauti yake ambayo ni chama cha wafanyakazi, afanye nacho kazi, kimsaidie, kimtetee. Lakini wewe ukianza kuingilia, unarudisha zile juhudi za mapambano ya wafanyakazi. Na vile vile kuna mambo mengi mwisho, kuna mazingira ya kazi. Mazingira ya kazi. Mwajiri mwingine unakuta kamweka mfanyakazi kwenye chumba ambacho hata hakina ventilation.
Wakati mwingine hata AC, yani vitu vile ambavyo vya kumsaidia hata kwa afya hamna.
Vya msingi vya kufanya kazi.
Anakuta anafanya kazi hana vile vifaa vya kujikinga, protective nani gears hana.
Sasa
Kwa hiyo ni shida. Hayako mambo mengi mtangazaji tuliyoyasema na kuyasema kwa wafanyakazi wenzetu hapa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo risala yetu itakaposomwa hiyo kesho kutwa, watasikia mengi sana ambayo tumeandaa kama kamati ya mkoa kupitia mwenyekiti wetu Bwana Dr.
kwa daa inafanyika wapi maadhimisho?
Michibi. Kwa Dar es Salaam anafanyika uwanja wa Uhuru.
Uwanja wa Uhuru.
Uwanja wa Uhuru.
Vijana wanaita shamba la bibi. Sasa kwenye mmoja ya kauli zenu, mmoja wenu alisema kuna wafanyakazi hawataki kujiunga kwenye hivi vyama kama TUCTA wengine. Lakini nikikusikiliza kauli yako unasema kuna kama janja janja fulani wakati fulani kuingilia. Sasa tatizo ni wafanyakazi wenyewe wataki kujiunga ama kuna ujanja fulani wa divide and rule?
Yeah. Okay. Yani hapo kwenye swala la kujiunga huwa ni freedom, wanasema freedom of association, yani uhuru wa kujiunga.
Okay.
Na hiyo ni kisheria na pia mikataba ya shirika la kazi duniani kama mkataba namba 87 unaeleza uhuru wa kujiunga. Sasa mwisho wa siku hapo sisi kama vyama tunapokwenda kwenye maeneo ya kazi kuhamasisha, unakuta tunaandika barua kwa mujibu wa sheria kuomba mkutano na wafanyakazi. Wakati mwingine tunapata changamoto kwa waajiri wengine kama nilivyogusia mwanzo, hawataki kujibu, labda wakati mwingine mnavutana sana mpaka unafikia hatua kumpa notification. Yaani notification kwa maana kama vile unatoa kama vile intention ya kumpeleka wapi? Tume ya usuluhishi na uamuzi. Lakini sasa hatutaki tufike huko. Unaona? Wakati mwingine tunaposema kujiunga labda hawataki nini, ni elimu sasa. Unawaelimisha vya kutosha. Mwisho wa siku nawapa na mifano mbalimbali ya maeneo mengine watu waliofaidika na vyama vya wafanyakazi. Unakuta akielewa mfanyakazi anajiunga. Sasa wengi unakuta kuna ile mob psychology ile kwamba mimi sijiunge, wa nini watanikata, watafanya nini? Wengi nakuaga changamoto yale makato. Lakini ukimwelimisha vizuri matumizi hata yale makato, wengi huwa wanajiunga. Sasa nilivyoongea waajiri wanakwamisha juhudi, wakati tayari ushaunda tawi, wameshajiunga wafanyakazi, unaendelea kuwasaidia waajiri wanaingilia pale, labda kudhoofisha au kufifisha zile juhudi, kwa sababu wanaona kama vile vyama ni vita. Kumbe vyama sio vita. Sisi ni watu wazuri ambao tunajenga hata maendeleo ya taasisi pia. Tuna.
Mmoja wa wafanyakazi hapa wa kampuni fulani anasema, Dennis, kuna changamoto kubwa sana kule NSSF pia la kutofuatilia pesa zetu waajiri, hasa sekta binafsi. Anasema TUCTA wanatusaidiaje? Unakuta mtu ana miaka 15 kadi zao hazina kitu. Wanasema anachouliza ni kwamba wakijiunga sasa kwenye hivi vyama vya wafanyakazi inasaidia kwa kiwango gani kumaliza changamoto kama hii ambayo ameisema. Naona swala la mifuko ya hifadhi imewagusa wengi sana hapa.
Sawa, sawa.
Kwanza la muhimu, ndio maana tuna hivi vyama vya wafanyakazi. Sasa mtu ambaye ni mwanachama wa chama chochote akipata changamoto kama hizo anatakiwa arudi kwenye chama chake husika. Na
Yes.
Kwenye chama chake husika cha wafanyakazi.
kwenye hivi zika yani wewe uko kwenye chama gani? Kwa hiyo kule ukienda, haya makato ya 2% yanayokatwa, hivi vyama tumeajiri mpaka wanasheria, tumeajiri maafisa utumishi. Kwa hiyo na wale watu kuna wakati mwingine hata wanakosa kazi kwa sababu sisi watumishi hatupeleki hizo changamoto zetu.
Hizo changamoto.
Kwa hiyo unachotakiwa kama wewe ni mwanachama, hata kama NSSF wanakusumbua au PSSF, peleka kwa chama chako husika.
Yes.
Wao wanampa mwanasheria wao, wanaangalia unasumbuliwa kwenye eneo gani.
Lakini naomba daktari nichomekee kitu hapa. Siku hizi dunia ipo kidijitali sana. Kwa mfano mimi hapa nina app ya PSSF na NSSF, muda wote naweza kaangalia michango yangu.
Yeah.
Kama haipo maana yake naweza nikafika kwenye chama cha wafanyakazi kama ambavyo umesema. Kwa wafanyakazi na sisi tuchangamke, kama unasubiri miaka 20 wakati unaweza ukaona mkeka wako online, maana yake umejitakia mwenyewe, si ndio?
Yes. Yeah. Yes. Yeah, kwa nyongeza.
Yeah.
Yes, yes.
Na
Malizia daktari.
Yes.
changamoto kubwa sasa hizi ambayo ni ya muhimu sana, lazima tukubaliane. Dunia inakimbia sana, vijana na watu wengine lazima tubadilike. Yaani hata haki yako hauwezi kuifuatilia. Wewe unakatwa, mwajiri anapeleka, wewe hata hujui kama mwajiri amepeleka michango yako, haujui hata kile ulichokatwa kama kimepelekwa. Dakika ya mwisho ukipata changamoto ndio unaanza kulalamika, na ndio hapo tunapopata shida. Kwa hiyo si tukibadilika, yani kila kitu tukipe ni wajibu wa wewe muhusika mwenyewe, ni haki yako, yani uifuatilie. Sisi tuna changamoto hapo, unashangaa mtu anastaafu, anaenda wakati anaenda kwenye mfuko anaambiwa labda miaka 15 iliyopita
Yes.
Pesa hazikuingia.
Yeye alikuwa Mbinga, mwajiri anayetaka kupeleka ni aliyekuwepo kule wakati ule kule Mbinga. Kipindi hicho labda nimetolea mfano, unakuta kwa kipindi cha miaka 6 aliyofanya kwenye hiyo halmashauri kuna gap kubwa sana kwenye eneo lake la michango hiyo. Amefika hapa anataka kuondoka, anaenda kwenye mfuko ndio anaambiwa bado unadaiwa kule hukuchangia. Unaweza ukaona jinsi ambavyo hatuko serious. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa teknolojia sasa hivi, hata kila mwezi unatakiwa uangalie kama mwajiri wako amechangia. Ukigundua tu hakuna shida, toa taarifa kwa vyama. Kimsingi yani bado tuna changamoto ya watu kujua umuhimu wa misaada ya hivi vyama ambavyo vinatakiwa kuwasaidia. Sasa wao wanaamini tu ni kuilalamikia serikali kwanza. Tutekeleze hata yale ambayo ni madogo kabla ya kwenda kuilalamikia serikali.
Na wengine wamebaki kulalamika mitandaoni, wanasema ukitaka ubaya dai chako.
Yeah.
Kwa nyongeza mtangazaji, nyongeza, yes, nitaka niongeze kwa kutoka kwa mwenyekiti.
Unataka ongeze ndugu Zakaria, karibu.
Ameongea mambo mazuri tu ambayo siwezi kurudia, lakini niseme tu kwamba kidogo kwamba jukumu kubwa sana la kufuatilia michango ni ya mfanyakazi kama alivyosema mwenyekiti. Mfanyakazi ndio namba moja jukumu lake, kwa sababu ni haki. Yaani unawe ndio una feel pinch. Yaani ndio unayeguswa. Sasa unaposema mimi nisubiri fulani inakuwa shida. Ukifuatilia kule kwenye mfuko ukiona sasa magepu na shida kama ulivyoona wewe kwenye mtandao hapo, sasa hivi ni kidijitali. Ndio kama alivyosema mwenyekiti, unakuja kwenye chama. Unaona mambo yanaenda. Sasa chama kitaandika kwenye mfuko sasa kwenda kukusaidia wewe kama mwanachama wake. Alafu vile vile ulisema mtangazaji mwanzo kwamba ulikoti kauli ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 kwamba mtu anastaafu anafuatilia michango. Alitamani Mheshimiwa Rais mtu anastaafu akute mzigo wake, lakini anakwenda. Sasa ndio maana waajiri wengi wanakuwa wao wenyewe pia majukumu yao hawayatekelezi ipasavyo, kwa sababu unapotoa notice ya mstaafu ya miezi 6, yani inapotokea ile notice ya miezi 6, kwa sababu kwenye ustaafu sheria kisheria inatakiwa mstaafu apewe, anayetegemewa kustaafu apewe notice ya miezi 6 kabla hajastaafu. Wakati ile notice ya miezi 6 maana yake ndio muandalie basi mambo yake, umwandalie stahiki zake, vitu vinavyopaswa ndani ya mwajiri na vinavyopaswa upande wa hiyo mfuko wa hifadhi ya jamii, ili miezi 6 ile ikifika ule mwezi wa mwisho, maana ataenda likizo. Sasa anatakiwa aandaliwe sasa. Akifika kutoka likizo yake kuja kwako akute kila kitu kimekaa vizuri.
Kwenye maadhimisho ambayo mtafanya, niwape neno la kumalizia, lakini mimi pia niwahamasishe. Kuna makampuni ambayo wanafanya vyema, mngekuwa mnayatambua na kuyapa zawadi. Wapo wanaofanya vizuri sana, kila mwezi ukipita unakuta uko vizuri, unafurahi kwamba niko sehemu sahihi. Lakini wapo ambao pia ni wakati huu ni mgogoro, sio changamoto tena, ni waka wanasema mgogoro ni changamoto iliyokomaa. Neno la kumalizia dokta, kisha atamalizia ndugu yangu Meki hapa.
Asi tunawahimiza sana wafanyakazi wa mkoa wa Dar es Salaam wajitokeze siku ya Jumatatu. Maandamano yataanzia pale TUCTA karibu na Mnazi Mmoja hospitali hapo. Maandamano yataanzia hapo kwenda uwanja wa Uhuru. Na mgeni rasmi atakuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu yetu Amos Makalla, na ametupa ushirikiano mkubwa sana. Na yeye mwenyewe atakuwepo. Amekuwa akitupa watu kutoka ofisini kwake wanashiriki kwenye maandalizi haya ya Mei Mosi. Kwa hiyo atakuwepo na wasaidizi wake wote, wakurugenzi na wakuu wa wilaya. Na kama kuna eneo la kazi ambalo lina changamoto ambalo wanaamini linatakiwa tulisemee, basi tuombe tupate hizo changamoto zao, kwa sababu bado tuna nafasi ya kukutana na ofisi ya mkuu wa mkoa, tumwambie ili atakapokuwa uwanjani pale ajue eneo letu la kazi labda kama ni wapi, aweze kulitafutia ufumbuzi ambao tutatatua changamoto katika eneo husika.
Sawa.
Asante Dr. Michibi Martin, mwenyekiti kamati ya mkoa wa TUCTA Dar es Salaam. Na Meki Kimon kwa dakika sekunde 50 hivi.
Tunashukuru sana, na sisi pia tunasema wazi kwamba tunaomba watu wajitokeze kama alivyoongea mwenyekiti. Tunahitaji wajitokeze, kutakuwa na mambo mengi siku hiyo, ikiwemo kutakuwa na brass band ikituongoza na maandamano yetu mpaka tunafika kwenye uwanja wa Uhuru, na wataona mengi siku hiyo. Hata pia TUCTA tuna utaratibu hata wa kutambua pia waajiri waliofanya vizuri. Huo utaratibu upo pia, ingawa mara nyingine unaweza usifanyike hapa na pale, lakini mara nyingine tunatambua sana hivyo vitu, kwa sababu tuna vyama 13 ndani ya shirikisho. Kwa hiyo maana kila kimoja tunawasiliana nao, tunatambua hayo. Sio tu kwamba tunatambua wafanyakazi peke yake, hapana, pamoja na waajiri pia tunatambua. Kwa hiyo narudia tena kama alivyoongea mwenyekiti, tunawakaribisha sana wafanyakazi wa Dar es Salaam, wengi wajitokeze ili waungane nasi kama TUCTA ambao ndio wanaoandaa na wasimamizi kwa ajili ya swala zima la Kusherehekea sherehe yetu pale Uwanja wa Uhuru.
Asante. Asante sana ndugu zangu kutoka Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania TUCTA. Nilikuwa na Dr. Michibi Martin, mwenyekiti kamati ya mkoa wa TUCTA Dar es Salaam, lakini vile vile nilikuwa na Meki Kimon Humbo, mratibu TUCTA mkoa wa Dar es Salaam. Mimi sasa sitasubiri Mei Mosi tena, nitawaita tena. Sababu nimeona hatujamaliza maswali. Maswali bado ni mengi sana. Asanteni sana, naitwa Dennis Masalanga, tuonane wiki ijayo kwenye Mwanga Bora. Asanteni sana.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Tunashukuru sana. Mwanga Bora. Fikiria kidogo.
Unajua hapa tunajipendelea tu wanawake. Siku hizi na wanaume pia wananyanyasika.
Ni muda wa kupeana mwanga kuhusu masuala mbalimbali.
Masuala ya afya,
Kina baba tukumbuke kutokuwapa msongo wa mawazo kina mama wanapokuwa wajawazito, kwa sababu wanahitaji kuwa na amani katika miezi yao yote 9 ya ujauzito.
siasa,
I believe the road of true democracy remains the better path.
elimu,
Nani alifanya research kwamba ubongo wa binadamu unahitaji kila mwaka darasa moja? Lakini kama watakubali watunga sera, mwaka mmoja watu wakasoma madarasa matatu au manne, ili mtu akimaliza shule arudi huku tuje tuende na maisha kijana akiwa bado mdogo.
Kutoka kwa michongo janja inayomwaga kwenye spika zako.
ujasiriamali na biashara.
Sasa walimu wengi wa vyuo vikuu wamekwenda madukani kutafuta vitabu vya ujasiriamali vilivyokuwepo madukani, wakatengeneza curriculum.
Feel free to chill free na Radio Free.
Sasa vitabu vile vimeandikwa Ulaya, Marekani, India, wanazungumzia uchumi wa nchi zile.
2023.
Kwa hiyo mule mna manadharia mule mazuri sana, lakini sisi shida zetu sio zile.